Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania NEC inaendelea kutangaza matokeo ya urais, ya ubunge na hata udiwani kwenye shughuli ya uchaguzi mkuu wa taifa jirani la Tanzania. Kwa sasa tunajiunga na Ali Manzu ambaye yuko jijini Dar es Salaam kwa maelezo zaidi na jinsi hali ilivyo katika jiji hilo.
Na mtazamaji, asante sana Mashirima Kapombe kutoka katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Tunakujia kwa njia ya moja kwa moja tukiwa bado tuko nchini Tanzania. Sehemu tulioko sasa ni hapa jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa ya Julius Nyerere, kituo ambacho kama nilivyokuelezea hapo awali nyakati za asubuhi na hata mchana kwamba ndipo sehemu ambayo wanahabari tutakuwa tunapokea matokeo kamili ambayo yamehakikiwa na Tume ya Uchaguzi hapa nchini Tanzania. Kinachoendelea hivi sasa, mtazamaji, ni kusubiri mwendo wa saa 2, tuseme tumesalia na dakika 55. Wasimamizi wa tume hiyo watakuwa hapa tena kutupatia matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais kutoka sehemu ama mikoa mbalimbali ambayo tayari yamekuwa yamehakikiwa. Hadi sasa tumeweza kupata matokeo kutoka mikoa 13, mitatu tulipewa asubuhi, 10 tukaongezewa tena mwendo wa saa 10:30 hivi 11, na kufikia sasa kile tutakachosema ni kwamba kiongozi wa CCM ambaye ni mgombea urais na Lowassa, kumradhi si Lowassa bali ni Daktari Magufuli Pombe John ndio amechukua uongozi wa mapema, huku akifuatwa na kiongozi wa chama cha Chadema ambaye anatoka kwenye ule muungano wa Ukawa akiwa anachukua nafasi ya pili kupitia matokeo hayo ya maeneo 13. Daktari Lowassa, Edward Lowassa pia akichukua nafasi ya pili hapo. Lakini yote kamili nitakuelezea kwa kina tutakaporudi baada ya kuarifiwa na taarifa za hapo nchini Kenya, alafu baadaye tuchukue upande wa pili mwendo wa saa 1:30 tutakapokuletea taarifa za kina kuhusiana na namna shughuli yenyewe ilivyoendelea na ni sehemu gani ambazo walimaliza kupiga kura jioni ya leo mwendo wa saa 11 hapa jijini Dar es Salaam, na labda ni kwa nini ikawa hivyo. Kwa hiyo pata taarifa za kutoka Kenya, alafu nitarudi baadaye tuendelee na taarifa kutoka hapa jijini Dar es Salaam Tanzania, na sehemu nyingine ambayo ikiwa ni kisiwani kule Zanzibar, ambako leo kidogo pia kulikuwa na vurugu, hasa baada ya mgombea wake kujitangaza kuwa ameshinda. Na kurudisha kwa Mashirima Kapombe kwa taarifa zaidi, lakini tutakuwa hapa mwendo wa saa 1:30 tukupe taarifa zaidi.